Ndugu zangu, mimi nawashukuru, asante kwa kufika kuja kusikiliza. Napenda ifahamike ya kwamba kwenye nchi yetu tulipopigana kupata uhuru, na ninaposema kupigana kwa sababu zoezi la uhuru limeanza muda mrefu kabla ya ile rasmi uhuru kupatikana, uhuru wa Tanganyika ule wa mwaka 61 na mapinduzi ya Zanzibar mwaka 64, na hatimaye ninaweza kusema uhuru pia ulifanyika ama ulipigiwa mstari na msingi kwa muungano uliofanyika mwaka 64 tarehe 26 mwezi wa 4. Kwa hizo tarehe muhimu kabisa kabisa, yote hayo msingi wake ilikuwa sisi tuwe huru kwenye nchi yetu. Tuwe huru kwenye nchi yetu, tuwe huru kwenda tunakotaka kwenda, tuwe huru kuzungumza tunachotaka kuzungumza maadamu hatuvunji sheria. Ndio ilikuwa msingi wa kupata uhuru. Unajua baada tu ya labda wiki chache baada ya Tanganyika kupata uhuru, ndugu wawili wanatano, Bibi Titi na Sheikh Kaluta walikwenda pale kwenye hoteli inafahamika sasa hivi kama Four Points, zamani iko pale iko posta kama ya zamani pale New Africa Hotel wakati huo, na wakasema tumepata uhuru, tunakwenda pale kunywa chai. Na walipofika mlangoni wanakwenda kunywa chai, uongozi wa hoteli ile ya New Africa wakawazuia, na wakawazuia ya kwamba katika hoteli hii watu weusi hawaruhusiwi. Sasa wale wakasema hapana, tumepata uhuru, kwa tuna haki kila mtu ya kwenda anakotaka. Uongozi ukasema uongozi unabaki na haki ya kumkubalia mtu kuingia au kutokumkubalia, na wakakataliwa. Basi walipotoka pale moja kwa moja wakaenda kwa Mwalimu Msasani na wakalalamika sana, msingi wa kupata uhuru ni nini, sisi tumefedheheshwa leo na vitu kama hivyo. Huu ulikuwa uamuzi wa mwanzo kabisa, sina kama umeandikwa mahali pengi, lakini wa mwanzo kabisa ambao Mwalimu Nyerere aliuchukua. Cha kwanza Mwalimu aliitisha vyombo vya habari, kwa alifanya mkutano na wanahabari na akafanya mambo kadhaa. Kwanza akawaeleza ya kwamba tulipata uhuru ili mambo ya mwanzoni mwanzoni kabisa tunataka watu wetu wayaone ni uhuru wa kwenda kokote wanakotaka kwenda katika nchi hii. Tumepata uhuru, tunajitawala wenyewe. Kwa hakutakuwa na mahali kokote ambako mtu hataruhusiwa kwenda kwa sababu ya rangi yake au asili yake. Na Mwalimu akampa masaa 24, alikuwa meneja wa hoteli wakati huo, kuondoka nchini Tanzania na kurejea nchini kwao. Yule bwana alikuwa Mkaburu, mtu wa kutoka Afrika ya Kusini ya leo. Nimeanza na hii story kujaribu kusema ya kwamba mojawapo ya vitu tulipata kutokana na uhuru ni kuwa na uhuru wa kusema hadharani kabisa. Hadharani una uhuru wa kusema hadharani maadamu huvunji sheria, humtukani mtu. Lakini kusema ni haki yetu ya msingi. Kusema, una jambo unasema, unasema. Na ukiona mtu yoyote anakuzuia zuia kusema, tafsiri yake anaingilia msingi mmojawapo wa kwa nini tulipata kupigania uhuru wa nchi yetu leo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maneno mengine, mtu yoyote anayejaribu kuzuia watu wasiseme, huyo hana tofauti na mkoloni. Tuwape watu haki ya kusema, wazungumze. Kama wana hoja wanasema hatuzipendi, mambo kadhaa unaweza kufanya. Nenda kajenge hoja bora zaidi, halafu wananchi watasikiliza ama watu watasikiliza, na wakisikiliza wataamua kwamba waendelee kusikiliza hoja hiyo ama waipuuze, wampuuze aliyeleta hoja ile awali, au baada ya wewe kujenga hoja Bado hoja ya awali ikaonekana na msingi zaidi. Kwa hiyo kuzungumza, hata Mwalimu Nyerere baadaye alisema tena, hoja ikitolewa haipigwi rungu, haipigwi rungu. Inajibiwa na hoja nyingine nzuri zaidi. Na nadhani hii ni sehemu ya misingi ya nchi yetu ya kustahimiliana, uhimilivu, kukubali kutokubaliana au kukubali kukubaliana. Lakini aslani isitokee pahala watu wakajipanga kuzuia watu wengine wasiseme. Mimi ninamshukuru Mungu sana, na kabla sijaendelea mbali na mazungumzo yangu nanyi siku ya leo, ninamshukuru Mungu sana, Mungu wetu wa mbinguni ambaye amenipatia kujiamini, amenipatia nguvu, amenipatia uwezo wa kusimama na kusema. Nataka nikiri, isingalikuwa Mungu, haki nakwambia, mimi nisingeweza kufanya ninachokifanya. Ni mzigo mkubwa ambao kila wakati unataka uujazie na maombi ili kuongezewa confidence. Yaani usione mimi naonekana yule bwana anajiamini sana, sikudanganye mtu. Bila Mungu mimi ni sifuri kabisa. Sifuri kabisa. Kwa hiyo inataka kila saa kuchaji kwa maombi ili kuongeza kujiamini. Na kwa nini nafanya hivi? Ni kwa sababu ninaamini uko ukweli ambao nadhani ni haki ya Watanzania kuufahamu. Sasa leo nilikuwa nimepanga na nimeandika andika vitu, ndio. Nikasema leo nianze kwa kuwaeleza kwanza misingi miwili tu, miwili, mitatu, misingi mitatu. Wa kwanza ni ule msingi wa kwamba uko kwenye fungu la 58 la mwongozo wa chama wa mwaka 81, na nitasoma. Inasema, fungu kuu, kujikosoa na kukosoana ni silaha ya mapinduzi. Na unafahamu chama chetu kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Fungu la 58 linasema kuna mambo mawili tuliyojifunza ambayo ni muhimu pia kuyazingatia. La kwanza linahusu suala la kukosoa, kujikosoa na kukosoana kama njia ya kukijenga na kukiimarisha chama na wanachama. Mtu asije akanirukia mapema, aelewe hii ni misingi ambayo iko kadhaa, kwa jumla yake inaunda ile tunaita misingi ya Chama cha Mapinduzi. Anaendelea kusema, ni kweli kuwa katika Tujisahihishe, Mwalimu anasisitiza jambo hili na kwamba katiba ya CCM inatamka wazi wazi juu ya umuhimu wake, lakini ni kweli pia kuwa hatujaijenga tabia hii ipasavyo. Tabia gani? Ya kukosoa, kujikosoa na kukosoana. Hii tabia, huu ni mwaka 81, tunaambiana hatujaijenga ipasavyo humu kwenye CCM. Mara nyingi tumependelea kuteteana, kufichiana makosa na hata kutafuta visingizio visivyo na msingi. Sasa leo nitaeleza mambo mengi. Wana visingizio, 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 visingizio. Sema jamani, hii sio sawa, hii ni mbaya, visingizio, visingizio, hii ni mbaya, visingizio, visingizio, hii ni mbaya, visingizio, visingizio, hii ni mbaya. Neno kuleana kwetu sisi, ingawa kuna malezi mema na mabaya, limechukua nafasi ya kukosoana. Wanachama wenye upungufu husaidiwa kama wanaokosolewa ili wajirekebishe, lakini hatua za kinidhamu wakati mwingine zimechukuliwa bila ya mhusika kuelezwa waziwazi upungufu wake ili ajirekebishe. Na pia wananchi wameachiwa wabuni wenyewe sababu. Sasa fungu la 59 linasema suala la kukosoa, kujikosoa na kukosoana lina sura kadhaa. Kwanza, linataka wanachama na viongozi kuwa tayari kusema kweli katika vitendo vyao. Viongozi Kuwa tayari kusema kweli katika vitendo vyao na kukubali kuambizana ukweli. Pili, linataka wanachama na hasa viongozi wawe tayari kukosolewa bila kuhamaki. Kuhamaki manake wawe tayari kukosolewa bila kukasirika, na inapobidi kukubali kujirekebisha. Tatu ni kuwa chama chenyewe katika vikao vyake vya ngazi mbalimbali kuwa na utaratibu wa kujikosoa. Huo msingi wa kwanza. Msingi wa pili upo katika kijitabu cha TANU na Raia, na nitawasomea. Inasema, asili ya uongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi ni mbili. Ya kwanza ni watu. Anaendelea kusema, anafafanua vizuri kuhusu watu na nini. Anasema uongozi wetu hauna budi utokane na watu wa nchi hii, bila rushwa, bila vitisho. Wewe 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 wewe, kaa kimya, wewe kaa kimya, acha wewe. Bila vitisho na bila ujanja wa aina yoyote. Mungu nisaidie mimi. Huu ni msingi mwingine wa Chama cha Mapinduzi. Uongozi wetu upatikane bila ujanja wa aina yoyote. Ujanja kwenye CCM unakataliwa, unakataliwa kabisa ujanja. Anasema bwana, tulibidi kuwahi wasipindue meza, kwa sisi ndio tukapindua. Huo ni ujanja, haukubaliki kwenye misingi ya CCM. Kabla hatujafika kwenye katiba na kanuni, tunapofika katika hali ya uongozi kwa kupitia mlango wa hila. Sikiliza, sikiliza. Tunapofika katika hali ya uongozi kwa kupitia mlango wa hila. Unajua mlango wa hila, kuna mlango rasmi. Unasema mlango rasmi, kuna utaratibu tumeweka, katiba inasema, kanuni inasema, ninyi mnatumia hila, imekataliwa hapa, au rushwa. Umesikia hizi chaguzi zinaendelea huko za kupata wabunge, umesikia kwenye jumuiya, rushwa mtupu, aibu, aibu, aibu. Tunaambiwa hapa kwenye msingi mmojawapo wa CCM, uongozi hautakiwi kupatikana kwa rushwa au vitisho. We kaa kimya, tumeshamaliza hiyo, acha. Au ujanja wa aina nyingine yoyote, basi hatukutokana na watu wenyewe. Kwa hiyo ukitumia mlango wa hila, rushwa, vitisho, ujanja ujanja, basi uongozi huo haukutokana na watu wenyewe. Asili ya kwanza ni watu. Asili ya pili ya uongozi wetu kwenye CCM ni haki. Haki. Ndio maana nimekuwa naonaga viongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi wanapata tabu kuzungumza neno haki. Wanaogelea amani, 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 amani. Wanasahau asili ya uongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi ni watu, halafu imefafanuliwa watu. Mbili, haki. Anasema tuliunda TANU ambao ni CCM iuondoe ukoloni pamoja na maonevu na dhuluma za aina yoyote zilizoambatana na ukoloni. Lakini haki ni haki kwa watu, sio kwa majani wala miti. Basi tukifika katika hali yetu ya uongozi kwa njia yoyote ambayo si ya haki, ni wazi kwamba haiwezekani tuwe tumetokana na watu wenyewe. Niliweke hili vizuri kwa ufupi katika sehemu ya miongozo ya chama. Na msingi wa mwisho wa tatu ni Mwalimu Nyerere anazungumza kwenye kijitabu kile kinaitwa Tujisahihishe, na mle ndani anasema ukweli Huwa una tabia moja, huwa haupendi kupuuzwa, na ukipuuzwa, ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi. Kwa hiyo ombi langu kama mwana CCM wa kawaida kabisa, na nimeitafuta hii nafasi ya kuwa mwana CCM wa kawaida ili nitumie haki yangu ya kusema, kukosoa, si ndio, kukumbusha na kusimamia kweli, kwa sababu kwenye katiba ya chama hapa, kwenye ahadi ambayo huwa tunaapa kwa Mungu wetu, hii ya 8 inasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Sasa leo nikasema ni awamu ya tatu ya mazungumzo yangu, na napenda ifahamike, mimi sikujiuzuru ili nikae kimya. Hapana, hiki ndio watu baadhi wanakosea. Nilijiuzuru kama sehemu ya Kiingereza wanasema kuprotest. Nilijiuzuru kama sehemu ya kusema mimi sikubaliani na mambo yanavyoendelea. Sasa huwezi kuwa unasema sikubaliani na mambo yanavyoendelea na upo kwenye basi hilo. Kwa ili uwe na uhalali wa kusema ninyi hamko sawa, unatakiwa ukae pembeni ndio upate haki na uhalali wa kuwanyoshea kidole. Ninaacha, najiuzuru nafasi hii baada ya tafakuri kubwa. Niliangalia hasara nitazipata ni kubwa mno. Niliangalia mitihani nitaipitia mikubwa mno mno. Nikawa mizito mimi mwenyewe kuamua, nikashirikisha familia yangu. Jamani, nikawaambia mnanipenda? Wakasema maswali gani? Nikasema na namaanisha mnanipenda? Nikasema ndio. Ninapokuwa kiongozi mnanipenda? Wakasema ndio. Hata sisi kidogo tunatembea tunasema tuna ndugu yetu balozi. Sema aha. Sasa kwa hiyo nikija nikiwa balozi mnanipenda, si ndio? Wanasema ndio. Vipi siku nikiwa sio balozi mtaendelea kunipenda? Wakasema kwani sasa kwani kazi inaisha ama? Nikasema hapana, nauliza tu, siku ikitokea ubalozi umeondoka mtaendelea kunipenda? Nasema ndio. Sasa ndio nikamwambia jamani, mimi nimeamua baada ya tafakuri ya muda mrefu, nataka kuacha kazi hii. Nimefanya mambo mengi na nimeona kwa ushahidi wenzangu tunaofanya nao kazi katika ngazi ya uongozi, kwanza kule serikalini, sidhani kama wanamaanisha kweli kushughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Ninawaona wanaishi mazoea, na mazoea yanafanya watu wawe wamekuwa relaxed kabisa, yani hawana haja ya kukimbia, hawana haja ya kwenda kwa haraka. Ni kama vile wana uhakika kesho itakuja. Kwa hiyo na nimehangaika kidogo, nikasema lakini jamani, tuna malengo tumewekeana, kwa nini tusikimbie mbio? Kwa mimi nataka kukimbia, lakini wenzangu wanaonesha hapana, hapana, haiwezekani kuingia. Namuona ndugu Nyanda ameingia, kwa namkaribisha, lakini ndugu Zungu naye yupo bado, tunamsubiri ndugu Balile. Nilikuwa naendelea na utangulizi wangu, alafu tutaingia kwenye mahojiano. Kwa hiyo nikasema mtakubali? Ndio. Nikasema basi mimi naacha kazi kwa sababu kuna vitu nimeshiriki kuviona, kuvipanga kwa miaka mitatu, sioni tukivisukuma kwa spidi ambayo huenda hata Mheshimiwa Rais angependa twende kwa spidi hiyo. Kwa mwanzoni nilifikiri hivyo, nikawa nasema mbona mambo yanaendi sawa, mbona mambo hayaendi sawa, mbona mambo hayaendi sawa, mbona mambo hayaendi sawa, na mengine ni ya muhimu mazito, mbona hayaendi sawa? Baada ya miaka ile mitatu nimegundua ya kwamba bwana, hawa wote ni wale wale, ni wale wale, wote hawa ni wale wale, hawana tofauti kuanzia juu mpaka watendaji huku chini, hawamaanishi. Sasa hili tatizo kubwa kwa nikazungumza na baadhi ya watu, wazee wangu, Nikamwambia hivi, nyinyi mnaona nikawasimulia kuhusu kazi yangu inavyoendelea, na wauliza mnaona kuna changamoto nyumbani? Mmoja ni kama juzi amesema, na ninasema kwa unyenyekevu mkubwa na moyo mzito sana na kusikitika, ni kama ameonyesha mazungumzo yangu mimi na yeye yalikuwa mepesi mno. Ni kama nilimuuliza vipi nyumbani mnaendeleaje, akanijibu tunaendelea vizuri, lakini nimezungumza naye zaidi ya mara moja, mbili, tatu na simu huenda mara nne, na tuna mazungumzo mazito. Tukikaa tutazungumza masaa mawili, matatu, manne, matano. Sasa sidhani kama nikipewa majibu mepesi tu mambo yako vizuri, lakini naheshimu uamuzi wake na ninamshukuru kwa sababu yeye ni mojawapo ya wazee ambao wamenifundisha kujiamini na kusimamia msimamo, na amenisaidia kuijua nchi yetu kutoka zamani kupitia yeye na wazee wengine. Kwa kweli nitaendelea kumheshimu sana, licha ya kwamba kwenye hili tutatofautiana kabisa. Kwenye hili tutatofautiana kabisa, ila namshukuru yale maarifa alipanda kichwani yakanikaa kabisa kutoka mwaka 2012, yamejaa, yananiwezesha sasa kufanya uamuzi kwa kuyatazama mambo kwa upana mkubwa, kwa sababu baada ya 2012 Mungu alinipendelea na kwa viongozi wetu waliniwezesha sasa nikaenda kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa ukijumlisha na uzoefu nilioupata na maeneo mbalimbali niliyofanya kazi, ninaweza kusema naweza kuwafanya uamuzi na kutoa fikra zangu kama mtu anayejitegemea, independent person. Kwa hiyo nimesikitika, lakini ni haki yake kutoa maoni kama ambavyo ameyatoa. Kwa hiyo nimetoka ili niseme jamani, naomba kunyosha mkono, tuna shida irekebishwe. Iko shida serikalini. Hata serikalini namna ya kurekebisha ngumu kidogo, kwa sababu kule wanaongozwa na katiba, sheria, kanuni, miongozo, umejua proclamations, maelekezo, barua, circulars, na mambo kama hayo. Sasa ni ngumu kidogo kurekebisha, lakini iko njia rahisi sana ya kurekebisha serikalini, ni kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM ikisema rekebika, serikali mara moja inarekebika. Sasa mwaka huu, mwaka wa uchaguzi, na kwa kweli ni bahati mbaya kwamba hii inatokea wakati wa mwaka wa uchaguzi, lakini Januari naona mkutano wa kujaza makamu wa mwenyekiti, halafu pale mambo yanabadilika, mkutano unajigeuza, unakuwa mkutano wa uchaguzi, mapendekezo yanatolewa, wanajadili pale pale, wanamaliza kujadili, wanakwenda wanarudi, wanatoka wanarudi, ndani ya siku hiyo moja tumepata mgombea na mgombea mwenza. Nikasema mlipata kuona wapi CCM, chama ambacho kina misingi, kimesimama imara kwa sababu ya misingi, sio peke yake katiba. Haya mavitu yote nimeyasoma ni ujumla wa misingi ikiwemo katiba. Kwa usiruke na kafungu kamoja huko kwenye katiba ukasema tuna uhalali, usema kuna misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mkutano wa kupata makamu haukuwa mkutano wa kupata wagombea wetu wa kwenda kwenye dola ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini kwenye katiba na kanuni uko utaratibu unaelezwa. Huu utaratibu pale haujafatwa. Halafu unasema mkutano mkuu ndio kila kitu, unaweza ukaamua chochote unachokitaka. Ni kweli, lakini kama utaratibu umefuatwa. Tunataka mtu akagombea urais, ndio. Kwanza atuambie anataka kugombea urais, ndio. Atatuambiaje? Tutatoa ratiba, itatolewa fomu, tutatangaza. Na mimi nimeshiriki kwenye Chama cha Mapinduzi kama kiongozi, mjumbe wa kamati kuu, na msemaji kwa niaba ya mwenyekiti kutangaza ratiba. Halafu wale wanaotaka kupewa dhamana hiyo wanakuja kwa unyenyekevu, wanachukua fomu, wanakwenda, kisha wanazunguka nchi nzima kupata wadhamini, kisha wanarudisha fomu na wadhamini. Wakimaliza kurudisha fomu na wadhamini, wanajadiliwa kwenye vikao mpaka kamati, secretariat, usalama na maadili, kamati kuu. Kamati kuu tunatoka nao pale tunakwenda halmashauri kuu. Halmashauri kuu tunatoka nao pale tunakwenda mkutano mkuu. Halafu iko dhana moja ya kusema unajua kuna mgombea fomu moja, ni uongo.
Watu huwa hawanyimwi fomu. Utakuja kuchukua fomu, kama chama kinataka kipate mgombea mmoja, utaenda kwenye vikao, utajadiliwa, mwisho litabaki jina moja na watatoa sababu. Lakini si kwamba ulisema msije kuchukua fomu, ni uhuni, na ningependa ifahamike hiyo very clearly. Kwa hizo michakato zote haijafanyika. Wakasema pale pale, wakaitana kamati kuu, kamati kuu, mnaitana kamati kuu, huyu amewaambia anataka urais, amewaambia anataka urais, amewaomba, kawaomba urais, au ninyi ndio sasa mmegeuka pale eh? Na sasa unajua sio mkutano mkuu, ni mtu mmoja kanyosha mkono, ambaye kwetu sisi tukitizama nasema mtu mmoja kanyosha mkono, huyu akuwe rais, halafu tukakubaliana pale, lakini wakayumba, wakasema unajua, lakini utaratibu, kwa sababu taratibu wanazijua. Halafu tumepata wagombea. Hivi mimi ambaye niliapa kwa Mungu wangu kuwa mwanachama wa CCM, natakiwa nifunike kombe mwanaharamu apite? Hapana. Nikapata mtihani mkubwa serikalini, mambo yamekaa shagalabagala. Halafu tena kwenye chama ambacho nilijua ndo nakuja kuwashtakia, ndio wanavunja misingi yote ya chama chetu cha Mapinduzi kwenye mkutano mkuu wa chama chetu. Nikasema hapana, mnakosea. Nikasema sema tena na wazee, jamani, hii mbona mnafanya hivi? Si mwende mkashauri. Kitu kimoja nimejifunza this time around, na kwa kweli nilimshirikisha Mungu, ni kama vile na yeye aliniambia hakuna mtu atakusaidia kwenye hii ngoma hii, wote watapenda kuwa salama. Unataka kuwa salama wewe? Hivi ukifanya mambo alafu yakaharibika kwenye nchi yetu, wewe usalama wako unapatikana wapi? Kwa hilo la kwanza wakaharibu, lakini la pili ambalo ni muhimu kuliko la kuharibu utaratibu pale kwenye mkutano mkuu ni kwamba huu ni mwaka 2025, ni mwaka ambao kidesturi tunabadilisha awamu. Awamu iliingia mwaka 2015. Mgombea John Pombe Magufuli, mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan, wakaenda wakamaliza muhula wa kwanza. Walipomaliza muhula wa kwanza wakafanya kazi hiyo, na sisi wasaidizi wao pale tukawapitisha kwenye mchakato. Na mimi nilikuwepo kwenye michakato yote ile mpaka tunakwenda tume ya uchaguzi niko. Baada ya pale tukapata wagombea, tukaenda kwenye uchaguzi, na mimi ndio nilikuwa campaign kabisa, tukamaliza, halafu tukaanza kazi muhula wa pili. Kwa mapenzi ya Mungu, mwezi wa tatu Mungu akamtwaa aliyekuwa rais wetu ndugu Magufuli. Ilani yetu ilikuwa ya mwaka 2020 2025. Katiba inasema rais akifariki tunapata makamu anakuwa rais, na kama akikaa muda zaidi ya miaka mitatu hapo minne, anaweza kuongeza muhula mwingine mmoja. Ndio katiba inavyosema. Lakini kinachosema kwenye katiba ya nchi sio imla ya kinachofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, mtu yoyote aliyekidhi vigezo vya kuwa rais anapata haki ya kikatiba ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini katiba imesema mtarudi huko kwenye vyama vyenu ambako mna katiba zenu, mna kanuni zenu, mna desturi zenu. Desturi ndio zitakasema nani ataendelea mbele. Kwa hiyo usije na katiba ya nchi ukasema mimi nina haki ya kuendelea, ni yangu hii, ya kwangu hii, ya kwangu. No, sio ya kwako. Tunaangalia katiba, kanuni na desturi. Ni wewe unastahili kwenda au haustahili kwenda kipindi hiki. Tunakupenda sana lakini kwa kweli kwa desturi za chama chetu mwaka 2025 ni mwaka wa chama kujizaa upya. Ni chama kujifanya kipya, kujihuisha, kukifanya king'aavu, kukifanya kikubalike mbele ya umma kwa kuleta wanachama wa CCM wengine ambao wataonyesha sura mpya mbele ya umma. Baada ya hapo tunapata mgombea, tunaendelea. Kwa katiba peke yake sio inakupatia uhalali wa kisheria, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi utaratibu wetu ndio utakaotuambia nani anagombea, kwa Kwa sababu basi ungesema kila mtu anayeruhusiwa na katiba kugombea atakuwa mgombea wa CCM. Hapana, tuna taratibu zetu. Kwa tunamaliza awamu mwaka 2025. Awamu inakamilika, tunafanya hayo mabadiliko makubwa ya kiuongozi. Kiingereza tunaita internal regime change. Sasa wako watu wanasema hapana, mkutano umeshaamua, haiwezekani, na muda mrefu wameshupaza shingo. Mimi nikasema hivi, sikiliza, katika kusema kweli hatusemi kweli kwa makundi. Unasema ukweli mbele ya Mungu wako peke yako. Hata siku ya mwisho utahukumiwa peke yako. Bwana, ulisema kweli, ulisema uongo? Sema bwana, kila mtu aliamua kusema uongo. Kwa na mimi nikamwambia nikae na watu wote waliosema uongo. Sema ananyosha mkono wa kushoto, pita kule, una motoni. Kwa kwenye kusema kweli ni wewe ndani ya moyo wako na dhamira yako na Mungu wako, unatakiwa useme huo ukweli.